Sasa kuna wengine wanahoji, wale wanaohoji ni ndugu zangu wale. Sasa wangehoji nini kwa mfano? Eti wanahabari, mimi naulizeni. Nataka wale kaka zangu wahoji nini kingine? Wameenda mahala mpaka wanasema Makonda anabeba watu, Makonda anaamrisha watu wajae kwenye mikutano yake, Sasa naambia basi wenyewe amrisheni watu. Wamefanya matembezi yale ya mshikamano kwenye mikoa minne. Watu waliokusanya kwenye ile mikoa minne hawatoshi kwenye mkoa mmoja tu waliokusanya. Yaani ukienda tu pale Mbeya jiji pale, ukaangalia wale watu waliokuja kwenye uwanja wetu, waliojaa kwenye mkutano na wao waliozunguka nao wote ukiwachanganya hawafiki hata nusu. Sasa unataka wahoji nini? Hawezi kuhoji kitu kingine. Na ningeomba tu ile ambalo halikuwepo kwenye ratiba yangu, na mimi najizuia sana kukaa kuwaongelea watu ambao kimsingi sioni kama kuna shida yote. Yaani ndugu zangu wale, kaka zangu wale wa Chadema na vyama vingine, sina sababu hata ya kuwaongelea. Wanafanya siasa, siasa ni maisha. Tutashindana kwa hoja. Kazi kubwa itakuwa ni wananchi wanapima kile walichosema. Nimeona vitu vingi sana. Nimeona mwanasheria wetu kakangu Tundu Lissu anaongea vitu yani unprofessional kabisa. It's totally unprofessional. Yani huwezi kujua kama ni mwanasheria aliyesomea sheria. Lakini bahati nzuri amepata umaarufu kwenye nchi hii, basi akikaa kwenye microphone pale anasikilizwa. Lakini wanasema huwezi kumhukumu mtu ambaye hujawahi kupata nafasi ya kumsikiliza. Sasa a lawyer anasimama anatoa hukumu kwa watu na kuwapa hatia watu, wakati ukimuuliza hivi, nimesikia, nimesikia. Sasa wewe kweli mwanasheria unaishi kwa kusikia? Umesikia upande upi? Nimesikia upande mmoja. Alafu it's totally unprofessional. Kwa hiyo najua kakaangu Tundu Lissu kuna changamoto anazopitia, na kama mtu mzima lazima umtambue mwenzako shida anayopitia, na unaelewa anayoweza kuyasema yanatoka kwenye motive. Kwa hiyo wale wote wanaonisema na kubaki kuniataki mimi personally wanasahau kazi yangu. Ukimchunguza mmoja baada ya mwingine, unajua huyu ana changamoto hii anayopitia na hali yake ya sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunavumiliana, na rais wetu ametufundisha tuwe na uwezo mkubwa wa kuvumiliana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na ndio maana hutasikia mimi nahangaika kujibishana na hilo la kuwa bana watendaji watoe majibu kwa wananchi, kwao eti linawakera. Yaani kweli upande mmoja unataka kuonekana wewe mtetezi wa wananchi, kwa wananchi mnanyanyaswa, mnaonewa, mnakandamizwa. Akitokea mtu anataka msiokandamiza wananchi, huyu naye katokea wapi, ana mamlaka gani? Sasa kwani mnachokitaka ni kipi sasa? Mnataka wananchi wabaki kwenye hiyo hali tu, wasipate mtu wa kuwatetea, sauti zao zisisikike, wasipate haki zao. Ukiwakuta yani, wakasema kaka zangu jamani, mbona mnatuchanganya? Yaani uelewi leo wanasimamia kitu gani, kesho wako kwenye. Na ndio maana ukifuatilia trend utaona kila mara kuna mabadiliko, kwa sababu agenda inatokana na matukio. Sasa a political party haiwezi kuwa ni chama cha matukio. Chama lazima kiwe na policy mara, kiwe na sera zinazo kwa Kiswahili sera fasaha, kiweze kushawishi watu na watu waunge mkono. Kwa hiyo chochote utakachokifanya wao watakitafutia namna ya kuonekana. Kakangu mwingine ambaye ni rafiki yangu sana, nikamsikia amekaa kwenye, anasema unajua mikutano ile inatumia ni budget. Hii ya kwenu inatumia nini sasa? Kwa sababu wao ndio wanaongoza sasa hivi. Yaani Mungu alivyo ajabu bana. Chama cha CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi akisombi watu. Lakini eti Chadema sasa ndio nasomba watu. Hii kuna maajabu kwenye hii dunia. Wenzangu pale bidi wasombe watu na nini na kuweka na mabendera yale, yale ni kutengeneza hofu ya kwamba tupo. Sasa mimi nisingependa kuwa ajenda wala kuwasemea, wache wananchi ndio wataamua kwamba wananchi wana shida, wakija CCM wanapata majibu yao. Wakija CCM, CCM itawaita viongozi husika, watapata majibu yao. Wao Baki kusema tu leo hiki kesho kile, na nimepewa taarifa wana mkutano wao. Sisi kwa mapenzi mema kabisa kama Chama cha Mapinduzi tunatakia kila la heri kwenye mikutano inayoendelea. Mimi na imani tunahitaji ushindani wa kisiasa, lakini tunahitaji star pia. Hata walipokuwa wanaongea siku ile pale Arusha kumsema rais wetu ambaye amewapa na huo uhuru, mwenyekiti wetu wa chama, anatumia maneno ya kebei, ya dharau, haina hata heshima kwamba mwenzenu mbona anawastahi, hajawahi kuwajibu, hajawahi kutubu, sababu vijana wake tuko wengi tu. Na mimi nawaambia kadiri ya namna wanavyofanya siasa zao, wakizifanya kuwa mbaya, watafanya wengine wavumilivu nao washindwe kufanya nini? Kuwa wavumilivu. Lakini wakifanya siasa za ushindani, weka hoja, si tuweke hoja. Na ndio maana nimesema mwaka huu sisi tuna season 5. Episode 1 season 3 imeisha, tutaingia season 2, tutaenda mpaka 5. Nao wapange za kwao. Alafu tutakutana barabarani, tutashawishi watu, kila mtu atapata watu wake. CCM oye. Nimalizie tu kwa kusema hili eneo la kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi ni jambo endelevu. Ndio msingi wa chama chetu, na siku zote nasema Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la wanyonge na sauti ya Watanzania. Kitaendelea kusimamia haki za watu wote bila kubagua na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki kwa wakati.